Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee kipenzi wa umma Muhammadu ibn Abdullah alayhi salatu wa atamu taslim. Walillahi alhamdu. Katika darsa iliyopita tulidiriki masala ya tatu fi haddi safar alladhi tuksaru fihi salatu wa da'uhu, kiwango ambacho ni cha safari kinaruhusu kuweza kupunguza swala na aina ya safari hizo. Tukapata kwamba wanazuoni wetu wameweka kiwango maalum cha masafa. Mtu akiweza kuyakata masafa hayo, basi atazingatiwa yeye ni msafiri, ambapo tulipata ni maili ngapi? 48, sawa sawa na kilomita ngapi? 80. Hiyo ni kauli miongoni mwa kauli za wanazuoni katika kutuwekea masafa, na hiyo inatokana na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kuhusiana na mwanamke anayesafiri peke yake, akaweka kiwango maalum: la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin laysa ma'aha hurma, si halali kwa mwanamke yoyote anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho asafiri masafa ya siku nzima au mwendo wa siku nzima, mchana na usiku, na hana mahramu wake. Lakini kauli nyingine, Muislamu akisafiri safari ambayo kiada na kidesturi safari hiyo yazingatiwa kuwa ni safari, akienda sehemu yoyote, yeye kufika sehemu hiyo atazingatiwa kuwa ni msafiri, bila kuzingatia masafa, ataitwa msafiri. Na hiyo wallahu a'lam ndiyo kauli ambayo imepasishwa na ulama akiwemo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Leo insha Allah tunaingia masala ya nne inayosema hal yaksuru man nawa al-iqamata, hivi atapunguza yule ambaye amenuia kukaa. Unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Kenya, unakwenda Bukoba, unakwenda Tabora, na umenuia safari yako ya kwenda Tabora, ukifika wakaa moja kwa moja. Je, utapofika utaendelea kupunguza? Ndiyo masala hii. Au ukifika utaswali kama wakazi? Hal yaksuru man nawa al-iqama, hivi atapunguza yule ambaye amenuia kwenda kuishi moja kwa moja? Hiyo ni masala yetu ya leo, kama utaweza kufika. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, hal yaksuru man nawa al-iqama, hivi Atapunguza yule ambaye amenuia kuishi. Tukasema swala ambazo zinapunguzwa ni swala tatu: salatu dhuhuri, salatu al-asri wa salatu al-isha. Swala tatu. Kwa maana nyingine, swala zinazopunguzwa ni zile zenye rakaa nne, tena za faradhi, sio swala za sunna. Hizi ndizo ambazo maneno yetu yanaduru pembezoni mwake. Sasa mtu amenuia nakwenda Kigoma na ninakwenda kuishi. Je, akifika Kigoma atapunguza? Ndio swali hapo. Nakwenda Dar es Salaam, je, na amenuia akifika kule ataishi, makazi yake ayahamishia huko, japo kuwa hakuzaliwa huko, akifika ataendelea kupunguza? Majibu yanafuatia hapa. Man nawa al-iqamata, atakayeinuia kuishi huko aendako, yahtaju ila tafsilin, anahitajia ufafanuzi. Wa bayanu dhalik, na ubainifu juu ya hilo, annahu innawa al-iqamata al-mutlaqa, ni kwamba ikiwa atanuia kuishi moja kwa moja, lam yaksur, hatopunguza, ataziswali swala hizo zinazohitajia na kuruhusu kupunguzwa zikiwa kamilifu. Linidami sababi almubihi lilqasri fi haqqihi. Kwa nini hatopunguza? Linidami sababi, kwa sababu ya kukosekana sababu, kwa ajili ya kukosekana sababu almubihi lilqasri fi haqqihi, sababu inayomruhusu yeye kupunguza, kaikosa. Miongoni mwa sababu zinazomruhusu yeye kupunguza ni kuwa anakokwenda hajakusudia kuishi. Ni sababu inayomruhusu kuendelea kupunguza, hajakusudia kuishi, amekwenda tu, kuna haja fulani akiikamilisha kwa siku kadhaa ambazo sheria inaruhusu, atazingatiwa kisheria ni msafiri na ataendelea kutumia ruhusa ya kupunguza. Kakosa sababu hiyo, fi haqihi, kwake yeye. Kadhalika innawa liqamata akthara min arba'ati ayyam, vile vile hatoruhusiwa kupunguza sala kama atanuia kuketi huko aendako akthara, zaidi min arba'ati ayyam, ya siku nne. Kwa kuna mambo mawili hapo. Unakokwenda wewe haujanuia kuishi moja kwa moja, ukifika wewe utaswali kama mkazi, kama ulivyokuwa unaswali nyumbani bila kupunguza. Moja hii. Mbili, unakokwenda utakaa siku zaidi ya nne. Ukikaa siku zaidi ya nne, wewe ukifika hata usijisumbue, swali kama mkazi, kwa sababu kukaa siku ya nne kwa kauli za wanawazuoni ni kuwa utazingatiwa kisheria wewe ni mkazi kisheria. Kiswahili na kiada ondoa, kisheria utazingatiwa wewe ni nani? Ni mkazi kwa kupitisha zaidi ya siku nne. Ndio ya maneno hapa. Kadhalika inna wal iqamata, vile vile akinuia kuishi au kuketi akthara, zaidi min arba'ati ayyam, zaidi ya siku nne, au aqama lihajatin, Au amekwenda kuketi kwa ajili ya haja fulani. Wa dhanna an la tanqadhiya illa ba'da al-arba'a, lakini akadhania kwamba haja yake haiwezi malizika ila baada ya siku nne. Tumeelewa vizuri? Umekwenda kwa sababu ya jambo fulani, umekwenda kuchukua bidhaa, umekwenda kwa sababu ya kuuza mazao fulani, umekwenda kuna jambo waenda kulitekeleza huko. Inawezekana ukawa umekwenda unaenda kufanya dawa, lakini dhana yako kubwa kwamba siku nne zitaisha. Nimeeleka vizuri? Dhana yako kubwa, sio shaka, dhana yako kubwa siku nne zitaisha ukiwa huko. Wewe ukifika uswali kama kazi, maana yake usipunguze. Kwa hiyo tumetajiwa mambo mangapi? Matatu. La kwanza, huyu amekwenda amenuia kukaa moja kwa moja, asipunguze. Huyu amekwenda lakini atakaa zaidi ya siku nne, asipunguze. Huyu amekwenda lakini dhana yake aenda kwa ajili ya haja fulani, lakini dhana yake ajua kabisa kwamba kwa vyovyote vile zitaisha siku nne. Akifika aswali kama mkazi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume rahma na amani zimwendee, anasema aqama bi Makkata, alikaa Makka, fasalla biha, akasali kwenye mji huo wa Makka, ihda wa ishirina salatan, swala 20 na ngapi hizo? 21. Yaksuru fiha, akiwa anapunguza katika swala hizo. Na tukisema aliishi Makka, hapa kinachokusudiwa ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yaonesha alikuwa alishagura Makka akaenda Madina. Sasa amepata sababu ya kwenda wapi? Maka kwao, kwa jambo fulani lililompeleka. Naeleweka vizuri? Tatajwa hapo mbele. Kwao ilikuwa ni Maka, lakini baadaye alihama akahamia Madina. Sasa ikatokezea haja ya kisheria ya kwenda wapi? Maka. Akaswali swala 20 na ngapi? 21, lakini azipunguza. Wadhalik, na hivyo annahu qadima subha rabi'ati, ni kwamba alifika Maka siku asubuhi ya siku ya nne, yani tarehe 4. Faqama ila yaumi tarwiya, akaishi Maka mpaka siku ya tarwiya, hiyo ni tarehe 8. Umeeleweka vizuri? Yaumu tarwiya wewe nini? Ni tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Wa mahujaji huwa wanakwenda wapi huko? Mina. Anasema faaqama ila yaumi tarwiya, mpaka akaenda mpaka akaishi Maka mpaka siku ya 8 ambayo inaitwa yaumu tarwiya. Fasalla subha thumma kharaj, akaswali salatu subhi kisha akaondoka. Sasa anasema hapa mbele, faman aqama arba'ata ayyam, yeyote atakayeketi sehemu aliyokwenda siku ngapi? Siku 4, au aqalla, au chini yake, chini ya siku 4, mithla iqamatihi, mfano wa kuishi kwake Mtume alayhi salatu wassalam Makka, qasar, atapunguza, waman zada atam, na atakayezidisha atakamilisha. Tunahesabu sasa. Mtume alayhi salatu wassalam amefika asubuhi ya tarehe 4, asubuhi ya tarehe 4 Dhulhijja, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, alafu tarehe 4, Ndio tarehe 5, tarehe 6, alafu tarehe 7. Ni ngapi hizo? Tarehe 8 ya ngapi? Ya 5. Alivyo hiyo tarehe 8 asubuhi aliswali subuhi, kisha akafanyaje? Kisha akaondoka. Akafanyaje? Akaondoka. Haya, hizo ni siku 4. Sasa kupitia siku 4, kupitia siku 4 alizoishi Mtume alayhi salatu wasalam, ndio wanazuoni wakasema hiyo ni ijtihad, jitihada za wanazuoni. Sababu unaweza ukapata baadhi ya wanazuoni wengine wakakwambia tofauti na hivyo. Mnielewa vizuri? Kama Mtume aliswali hivi katika siku hizo, basi yoyote atakayekwenda sehemu nyingine akaketi siku 4 sehemu hiyo na wala kuzidisha, au ameketi chini yake, yeye ni msafiri, safari yake inamruhusu kuendelea kupunguza swala. Maana yake ukienda sehemu utakaa siku 3, we msafiri, utakaa siku 2, we ni msafiri, usafari inakuruhusu kupunguza. Utakaa siku 1, wewe ni msafiri, safari inakuruhusu kupunguza. Utakaa huko uendako nusu siku, utaruhusiwa kupunguza kwenye swala ambayo utaukuta kwenye nusu siku. Mnanielewa jamani? Tunaelewana vizuri? Haya, waman zada atamma, na atakayezidisha atafanyaje? Atatimiza zile swala zenye rakaa ngapi? 4 4. Dhakarahu al-Imamu Ahmadu, haya ni maneno yametajwa na Imam Ahmad. Anasema mtunzi, undhur al-Mughni, angalia kitabu cha Mughni. Kitabu hiki ni kitabu kilichotungwa na Abdullah ibn Qudama al-Maqdisi, kimetungwa na Abdullah ibn Qudama. Ni kitabu cha fiqh katika vitabu vya wanazuoni wa madhhab al-Hanbali, wafuasi wa Imam Ahmad. Kitabu muhimu sana kabisa. Kama unajua kusoma Kiarabu, ukiingia humo masala ya fiqhi unaogelea. Naelewa vizuri? Unaogelea humo. Mjeledi wa pili, safha ukurasa nambari 134 mpaka 135. Lakini maneno hayo pia yametajwa kuwa ni maneno ya Ahmad ibn Hanbal wa Majmu' Fatawa, imetajwa pia katika Majmu' Fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Fatawa Salah, ukurasa 458. Qala Anas, amesema Anas ibn Malik, sahaba wa nani? Wa Mtume alayhi salatu wassalam. Aqamna bi Makkata 10 naqsuru salata, tuliketi Makka asharan, siku 10, naksuru salata, tukipunguza swala. Haya maneno haya mtunzi ameyatafsiri akasema, wa maanahu, na maana ya maneno haya tumeketi siku 10, ma dhakarna, ni yale tuliyoyataja, ni kile tulichokitaja. Nini? Liannahu hasba khurujihi ila Mina, kwa sababu kulingana na kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Mina, katika viwanja na sehemu muhimu mtu akienda hija, wa Arafa, na kwenda Arafa, wa ma ba'dahu, na yale yaliyopatikana baada ya Arafa, min al-ashri, yanapatikana ndani ya siku 10. Naomba nifafanue hapo. Ana maana hivi, sisi tuliketi Maka siku 10 tunapunguza. Maana yake tulipunguza ndani ya masiku 10.
Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwake Maka, akiwa Maka pale katika viwanja vya Hija, akaenda Mina mpaka Arafa, akakamilisha hizo siku 4 alizoketi akifanya ibada hiyo, ilikuwa ni ndani ya siku 10. Mmenielewa vizuri? Naeleweka? Naeleweka hiyo sehemu? Hajaeleweka. Hajaeleweka. Maneno haya ya Anas ibn Malik, aqamna bi Makkata, tuliishi tuliketi Maka, asharan, siku 10, naksuru salata, tunapunguza swala. Mtunzi akasema wa maanahu, na maana yake, ma dhakarna, ni ile tulioitaja huko juu. Tumetaja vipi? Mtume alayhi salatu wassalam alifika asubuhi ya tarehe 4, sawa, tarehe 4. Alipofika asubuhi ya tarehe 4 akaishi Maka, kisha mpaka siku gani? Fa aqama ila yaumi tarwiya, akaishi mpaka siku ya tarehe 8. Fasalla subha, akaswali subhi, thumma kharaja. Hii subhi aliswali wapi? Aliswali Mina, kisha akafanyaje? Akatoka. Ndio wanazuoni wakasema Mtume alayhi salatu wassalam kufika Maka pale aliishi siku ngapi? 4, anapunguza swala, siku ya 5 akatoka. Maana yake nini? Atakayeketi sehemu yoyote, ikiwa ni Maka na sehemu nyingine, siku 4 bila ziada, ataruhusiwa kufanyaje? Hiyo ndio maana iliyokusudiwa. Sasa maneno ya Anas sahaba anasemaje? Aqamna bi Makkata ashara, tuliishi Maka, tuliketi Maka siku 10. Naksuru sala, tunapunguza swala. Ni ile maana ndani ya siku 10 tukiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ndani ya zile siku 10 tukiwa na Mtume alayhi salatu wassalam tulikuwa tunapunguza sala. Hiyo ndani ni siku ngapi? Zile siku ngapi? 4. Imeeleweka sasa? Haya, wayaksuru in aqama lihajati, lakini Muislamu atapunguza kama ataketi sehemu kwa ajili ya haja, kuna jambo limempeleka, bila niyati liqamati, bila ya kuwa na nia ya kuishi moja kwa moja, bila niyati liqamati fawqa arba'ati ayyam, atapunguza Muislamu kama ataketi sehemu yoyote kwa haja fulani bila ya kuwa na nia ya kuishi zaidi ya siku 4. Wala yadri, na akawa hajui mata tanqadhi, ni wakati gani haja yake itamalizika. Au vile vile ataendelea kupunguza. Hubisa dhulman, amefungwa kwa dhulma, kazuiwa sehemu, au bimatari, au kafungwa sehemu hawezi endelea na safari yake, kafungwa na nini? Na mvua. Walau aqama sinin, ataendelea kupunguza hata kama atakaa miaka. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajma'u, mwanazuoni mkubwa huyu anasema ajma'u, wanazuoni wameafikiana ala anna al-musafira, ya kwamba msafiri yaksuru, ataendelea kupunguza ma lam yujmi iqama, kama hajaazimia azma ya moja kwa moja kuishi sehemu hiyo. Kama hajaazimia kuishi sehemu hiyo, atatumia fursa ya kupunguza swala. Labda nieleze hapa, Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda akitokea Madina mwaka wa 8, amal fathi, mwaka ambao alikomboa mji wa Makka. Wanasema wanazuoni aliishi pale siku 19 akiwa anapunguza swala pamoja na maswahaba. Siku ngapi? Siku 19. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanazuoni